Ni nadra ndugu zangu leo katika jamii za Waislamu kumkuta Muislamu anafanya wirdi wa kusoma Qur'ani kwa uchache kuihitimisha kwa muda wa wiki moja, kwa uchache wiki moja ni nadra. Au kumpata Muislamu ambaye amefanya wirdi wa kuihitimisha Qur'ani kwa muda wa mwezi mmoja ni nadra. Kisema nadra kwa maana ya kwamba wako watu wanaisoma Qur'ani wanaihitimisha, lakini wachache. Walio wengi, nasema kama ni dhana njema, basi huisoma Qur'ani mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi wa Ramadhani mpaka mwisho, au kumi la mwanzo la Ramadhani, baada ya yeye kwenda kwenye rafu la mabuku, ikawa tena msahafu huko hapo umejaa mavumbi ya mwaka mzima, kuupuliza na kuupigapiga na kuusoma kwa itakidi kwamba kila anachosoma na herufi atakayoisoma ni thawabu. Ni kweli amethibiti katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini basi walio wengi katika hao tunawadhania kuwa ni wengi, pamoja na kwamba tunaamini wengi wameacha wirdi hii, uradi huu wa kuisoma Qur'ani, hao wanaoisoma basi huisoma kwa majaka. Ni kwamba mtu anasoma akiamini tu kwamba Qur'ani itampatia thawabu, lakini hajui chochote katika yaliyomo ndani ya Qur'an. Mwisho hata Suratul Fatiha ambayo kwa uchache anaisoma katika swala zake tano, basi ukimuuliza nini maana ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itakuwa ni gogoro kubwa kwake. Kwa nini? Kwa sababu hakujenga utaratibu, hakujenga mazingira ya nafsi yake ya kumfanya ajizoeshe kusoma Qur'ani, hakulelewa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu jamii kwa ujumla imeitupa Qur'ani. Na haya malalamiko aliyatoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu zama zake, ya Rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu, hakika kaumu yangu imekifanya kitabu hiki Qur'ani kuwa ni kitu kilichotupwa, mahjura. Yeye azungumza zama za watu wake Makureshi, lakini kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaishi naye anaomba dua hii, kana kwamba anaomba dua ambayo inawahusu Waislamu wa zama zetu, kana kwamba anaishi leo, kayaona yaliyomo ndani ya safu za Waislamu kwamba leo Waislamu wamekitupa kitabu hiki. Ndiyo maana ndugu zangu katika imani, kutokana na Waislamu kukitupa kitabu hiki imepelekea Waislamu leo, kama alivyothibitisha sahaba Thauban kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba itafikia wakati kwamba nyumati zilizomo au umam wataanza kuwatafuna Waislamu kana vile watu wanaotafutana kutafuna chakula kilichomo ndani ya sahani. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillati yawmaidhin ya Rasulullah, hivi kutafunwa huku na nyumati nyingine sisi Waislamu tukageuzwa kama kisa, kama vile sinia ya pilau, sinia ya chakula, twaitana twenda tutafuna chakula, ndio Waislamu wanaliwa na kila umati, kila pote linawatafuna Waislamu. Sahaba anasema amin qillati yaumaidhin ya Rasulullah, je, ni kwa sababu ya uchache wetu ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Anasema bal antum yaumaidhin kathir, bali siku hiyo nyinyi mtakuwa wengi. Walakinakum ghuthaun kaghuthai saili, lakini siku hiyo nyinyi mtakuwa kama vile takataka za mafuriko, kama vile takataka za mafuriko, kwa maana ya kwamba takataka za mafuriko zitapelekwa kwa mujibu wa mkondo wa mafuriko utakaokwenda, ndivyo watakapopelekwa Waislamu siku hiyo. Na ndiyo hali ndugu zangu iliyojitokeza leo.
Waislamu kwa sababu hawana dira inayoongoza Qur'an, wameporwa haki zao, wameporwa irdhi zao, heshima zao, wameporwa dini zao katika nyoyo zao. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea gonjwa hili limesababishwa nini na nini, anawaambia hubukum dunia, ndio kitakupelekea muwe katika hali hiyo, kuipenda kwenu dunia, wa kirahiyatukum alqital, wa fi riwayatin wa kirahiyatukum almaut, kuipenda kwenu dunia na kuchukia mauti ndiko kutakowapelekea nyinyi mtafunwe tafunwe na mgeuke kama vile takataka za mafuriko. Na ndiyo hali leo tulionayo ndugu zangu Waislamu popote pale, hatuzungumzi habari za Tanzania, Kenya na Uganda, kila mahala twakomberezwa, twarambwa, kila pote potovu linamega kundi katika makundi ya Waislamu. Wamebaki Waislamu ni Waislamu majina tu, ni mtu anaitwa Abdallah lakini shuyui, mkomunisti, kaporwa na ukomunisti. Ni Abdallah wa Muhammad kachukuliwa na pote la umagharibi, ni magharibi, maisha yake yote ni umagharibi. Ni mtu anaitwa Ali lakini maisha yake yote ni ya watu wasiokuwa na dini kwa ujumla, kufuru imemtawala. Lakini twahesabiana kwa mujibu wa dhahiri tuliokuwa nayo kwamba sisi bado twajiita ni Waislamu na tukifa twazikana katika makaburi ya Waislamu, ili hali hubu dunia ndio iliyotawala katika nyoyo zetu. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali ambayo tuliokuwa nayo leo sisi Waislamu. Angalia ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea kimatendo umuhimu wa Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokea na Abdullah ibn Abbas anaonyesha namna gani walivyofundishwa na Mtume Qur'ani. Anasema ilikuwa Mtume akitupa aya 10 tunazisoma na tunajua yaliyomo ndani, halafu tunahakikisha tunayafanyia kazi yaliyomo ndani ya aya 10 hizo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tena aya nyingine 10. Kila aya 10 anahakikisha watu wamezifanyia kazi, halafu ndio anatupa aya nyingine 10, tunaendelea. Ndiyo utaratibu wa Bwana Mtume alipokuwa akiwafundisha hasa vijana Qur'an. Yeye mwenyewe Abdullah ibn Abbas anasema, mimi binafsi nimeisoma Qur'ani Suratul Baqara miaka 8. Suratul Baqara miaka 8. Ni kwamba ndani ya kusoma kwake kasoma kwa ahkami za tajwidi, kasoma kwa ufahamu wa yaliyomo na kasoma kwa kutekeleza yaliyomo, na kila walilolijua katika Qur'ani hawakulichelewesha. Kwa nini hawakulichelewesha? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajenga kukiamini kitabu hiki kwamba ndiyo cha kweli na ndiyo kitabu ambacho kitakuwa ni nuru na burhani, kama Mwenyezi Mungu alivyokisifia katika aya nyingi kwamba ni tibyana likulli shay, nuru wa burhan, nuran wa burhan, ni nuru na burhani, ndiyo tochi ya maisha yao, kwamba kila tatizo ambalo wanalikabili linachambuliwa na kutatuliwa na Qur'an. Waliamini hivyo kwamba Qur'ani ndiyo suluhisho la mwisho aliliteremsha.